Amani, akulinde Mola, akulinde, alinde mipaka yako, akulinde.
Tayari makubaliano yametimia, makubaliano ambayo ni tarajio la mabadiliko makubwa katika sekta ya nishati nchini Tanzania. Wino ulioanguka hapa unatarajia kwenda kutoa matumaini ya upatikanaji wa nishati ya umeme katika nchi nzima ya Tanzania, ambayo kwa sasa zaidi ya asilimia 70 ya vijiji nchini humo vimefikiwa na huduma hiyo. Mikataba 26 imesainiwa mbele ya Rais Samia Suluhu Hassan katika Ikulu ya Magogoni jijini Dar es Salaam, ambapo makampuni hayo yalifanyiwa mchujo hadi kufikia makubaliano na serikali katika kuhakikisha kwamba shughuli ya utekelezaji wa miradi hiyo inakamilika mapema. Akitoa taarifa juu ya hali ilivyo kwenye sekta ya nishati, waziri mwenye dhamana Januari Makamba amesema kwa sasa Tanzania iko nyuma kilomita 6,000 kwenye mahitaji ya umeme, wakati mahitaji yakiwa ni kilomita 12,000.
Uzalishaji wa umeme za kilomita 6,000, yale matawa makubwa unayoona ya chuma, kilomita 6,000. Mahitaji leo hii ni kilomita 12,000. Kwa hiyo tuko nyuma kwa kilomita 6,000. Tunaposema tunazalisha umeme wa megawati 1700 na tunaona unatosha, hautoshi. Ni kwamba tu haujawaifikia wahitaji, wanaita suppressed demand. Ukiwafikia wahitaji, umeme tulionao ni mdogo mno. Kwa tukaja kwako na hii miradi mikubwa ambayo tunaendelea nayo ya usafirishaji, lakini pia tukaja na miradi ya uzalishaji ambao mmoja ndio unaoendelea wa Julius Nyerere, mwingine ni miradi ya kuzalisha umeme kwa upepo na jua, na tutaanza na Kishapu Shinyanga, kilomita megawati 150. Balozi wa Ufaransa yuko hapa, tunapata msaada wa AFD. Megawati 150 za umeme wa jua tutaziingiza kwenye grid mwakani, na mradi mwingine wa sekta binafsi wa kampuni inaitwa Mazda ya UAE. Lakini pia kuna miradi ya uzalishaji kwa kutumia nguvu ya maji ambayo tayari imeshapata fedha, mradi wa Kakono kule Kagera, mradi wa Malagarasi kule Kigoma, mradi wa Rusumo unaoendelea na mradi mwingine ya gesi wa TANESCO wanaita Mwamba na Mawe ambayo itatupa megawati 600 za gesi ifikapo mwisho wa mwaka ujao.
Miradi ya mikataba hiyo iliyosainiwa leo ina thamani ya shilingi trilioni 1.9, ambapo inatarajiwa pia kunufaisha maeneo 336 ya uzalishaji. Lengo la serikali ya Tanzania kwa sasa ni kuhakikisha kwamba kabla ya mwaka 2025 karibu nchi nzima itafikiwa na umeme. Waziri Makamba anasema hadi kufikia Desemba mwaka huu kila kijiji kitafikiwa na huduma hiyo. Hata hivyo, Rais Samia Suluhu Hassan mara baada ya kushuhudia utiaji saini wa mikataba hiyo amesema kwamba kazi ya kuwapelekea maendeleo wananchi hasa umeme bado ni kubwa, kwani ni asilimia 43.9 tu ya vitongoji nchini ndivyo vina huduma ya umeme.
Kama tulivyosema kwa upande wa REA, pamoja na mafanikio makubwa tuliyoyapata kupeleka umeme vijijini na vitongoji kidogo, bado kuna kazi kubwa ya kufanya. Bado tunatakiwa kufanya kazi kubwa kupeleka umeme vitongojini, kwa sababu kati ya vitongoji 64,760 vilivyopo nchini ni vitongoji 28,424 ndio vimepata umeme, na hiyo ni asilimia 43.9. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana. Kwa wakati tunajisifia kwamba ikifika Disemba mwaka huu vijiji vyote vitakuwa vimepata umeme. Manake nini? Manake umeme utakuwa umetua katika kila kijiji, angalau nyumba chache, taasisi chache zitakuwa zinatumia umeme. Lakini kule kwa wananchi bado tuna kazi kubwa ya usambazaji umeme, uungaji umeme kwa wananchi na kusogeza kwenye vitongoji vyote. Kwa hiyo ndio kazi tunayokwenda kuifanya kwa nguvu sasa hivi. Ingawa hatutamaliza vyote, lakini kazi kubwa itafanyika kama mlivyosikia, mikoa ambayo itafaidika na vitongoji ambavyo vitafaidika. Wanasema kila safari huanza na hatua moja. Kwa nasi tumeanza na safari itaendelea.
Rais Samia amesema serikali imedhamiria kuboresha maendeleo katika nyanja mbalimbali, si sekta ya umeme tu, bali inakusudia pia kupeleka mifumo ya TEHAMA vijijini ili kuimarisha utendaji na utoaji wa taarifa sahihi katika maeneo husika.
Nyingine zote tunajitahidi kuelekea huko. Lakini katika huduma nyingine ambayo itakwenda kuwafikia kijijini ni huduma ya TEHAMA. Na kama tunavyojua TEHAMA inakuza maendeleo haraka haraka. Kwa hiyo tukipeleka umeme vijijini, TEHAMA ikiingia vijijini, sasa hivi wale wakurugenzi sijui madasi nani wanaoleta taarifa za uongo hazitakuwepo. Maana mifumo hii ya kuripoti itakwenda mpaka vijijini na tutakuwa tunaonana kwa kutumia mfumo wa TEHAMA. Kwa tunakwenda kuhamasisha maendeleo vijijini.
Kutoka Dar es Salaam, Asia Gamba, Mwanzo TV.